Kaka yangu, wamama wengi wa Magonga wana viela hela kidogo, wanaweza kununua mawe ya Magonga ya kampuni. Hata mwanzoni tulikuwa tupewi bure, tulikuwa tunauziwa. Kwa hiyo sasa hivi tupeni nafasi kama mama Magonga, tununue mawe, tuongeze thamani, tuuze, tupate hela, tutachangia maendeleo ya Mirerani. Shule ya Mirerani haina madawati, tunaweza kuchangia maabara, madawati tutashindwa. Tupeni mawe tuchangie shule za Mirerani. Na kwenye vikundi vyetu tuko kata zote tatu, tuko India kwa mama, tuko kwenye vikundi vyetu, tuko ndani ya chama chetu cha MIWOTAMA na kikundi cha MIWOTAMA.
Kwa jina naitwa Joyce Samson Mkilanya, ni mwenyekiti wa kikundi cha MIWOTAMA Mirerani Women Tanzanite Magonga. Siku ya leo tunashukuru sana siku ya leo kwa sababu ni siku njema, wiki ya wanawake duniani. Tumefanya mambo makubwa, tumeotesha miti ndani ya ukuta wa makufuli, tumejiandaa kwenda kuwatembelea watoto yatima, kuwapa zawadi mbalimbali, kuwapa nguo, vyakula na vitu vingine vingi. Tunashukuru sana Wizara ya Madini kwa kuwa pamoja nasi. Tunamshukuru afisa yetu madini wa RMO, tunashukuru mwenyekiti wa UWT, madiwani, uongozi mzima wa kata Mirerani na uongozi wa Marema mkoa, uongozi wa TAWOMA taifa. Tunawapongeza sana sana kwa kutuunga mkono siku ya leo. Tunashukuru sana kwa kupata hii tuzo. Ni kitu kikubwa sana kwetu na tumeona kwamba wametuona, wameelewa kazi zetu. Sisi tumeshafanya mambo mengi makubwa, tulishachangia maabara ya sekondari ya Tanzanite shilingi milioni 4 kama wamama wa Magonga. Pia tumechangia vituo vya watoto yatima siku nyingine tofauti na leo, na watu wote wenye matatizo madogo madogo kama wanawake, kama wafanyabiashara, kama jamii ya Mirerani, tumewafanya mambo makubwa sana. Ila tunashukuru sana Wizara ya Madini, Marema, Chama cha Wachimbaji, TAWOMA kwa kutuona na kutupa tuzo hii, tunashukuru sana. Wito wangu kwa wanakikundi, kwanza tuipongeze serikali kwa kutuona, na pia tunaikumbusha Mirerani, wilaya Simanjiro, mkoa wa Manyara kwamba sisi ndio tunaongeza thamani, ila kuna watu wengine wamejitokeza wanajiita Magonga Project, watuone kwamba sisi ndio waongeza thamani, na popote pale tutakapokuwepo watujue kwamba tunafanya hizi kazi za madini za kuongeza thamani. Na tunawapenda wanawake wenzetu waungane na sisi, tuwe chama kikubwa, tufahamike ndani ya nchi na nje ya nchi kimataifa.